Hali ya usalama eneo la Beni, Kivu Kaskazini, imekuwa ni ya wasiwasi kwa muda mrefu kutokana na mauaji yanayofanywa na makundi ya waasi ikiwemo kundi la ADF ambalo limeshutumiwa kuua zaidi ya watu 7,000 toka mwaka 2013. Hivi leo basi tunakuletea ripoti maalumu ambapo mwandishi wetu Austere Malivika ametembelea eneo hilo kufahamu zaidi kinachoendelea na juhudi zinazofanywa na serikali ya DRC katika kukabiliana na tatizo hili.
Nyumba zimechomwa moto, wanawake kubakwa na watu kuuliwa. Hii ndiyo hali halisi ya eneo hili la Beni. Beni ni eneo linalopatikana Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chini ya mlima mirefu ya Rwenzori, mpakani mwa Uganda na Kongo. Wananchi wa Beni wameshuhudia mauaji ya kinyama kwa muda mrefu pamoja na nyumba zao kuchomwa moto na makundi ya waasi, huku kundi la ADF linalozaniwa kuongozwa na makamanda kutoka nje ya Uganda likiongoza kwa uhalifu huu.
Tunaishi ndani ya vita, tunakumbwa ndani ya vita, na wakati unapofika hapo unaona nyumba zinabakia ukiwa, watu wamekimbia, ni kwa sababu ya kuogopa vita ya ADF NALU.
Nimetembelea eneo hili na kuongea na wakazi ambao wameathirika kwa kiasi kikubwa na uasi huu.
Mbumba Kombi Raimo.
Kombi Raimo ni mkazi wa Rwenzori ambaye alipoteza jicho akijaribu kukimbia waasi waliovamia kijiji chake.
Ilikuwa vibaya sana zaidi, kwani kila mtu alikuwa anapigania familia yake. Hata kama ulikuwa mshenda shambani, inabidi utoke shambani ukiangalie familia kama iko namna gani. Hata wengine walikuwa wanaishi na kimete na shambani, inabidi wewe uliacha familia shambani, kamata safari ushuke mpaka uende angalia familia kama iko wapi na inishije, njo vile mzee.
Mauaji haya yalianza mwaka wa 2013 ambapo watu zaidi ya 7,000 wakiwemo wakina mama na watoto wamepoteza maisha.
Watu waendelea kutekwa, wamama wameuawa, wababa, watoto. Hatujui tueleze nini, hali si salama.
Wengi wamepoteza makazi yao na kuwa wakimbizi wakikimbilia Goma, Uganda na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu kama FARDC kwa ushirikiano wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO wanaendelea na operesheni kali pambana na waasi hawa, japokuwa hali ya wasiwasi bado ni kubwa kwa wananchi.
Naam, kwa sasa tuko katika eneo la Mwenda ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF ambao wameingia kwa saa za mchana katika mji huu, na unavyosikiliza ni kwamba hii ni mirindimo na milio ya risasi mbalimbali kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila sehemu, lakini wamehakikisha kwamba wanalinda wananchi ambao wako mjini, na ndio kwa sasa kambi hizi ambazo unazoziona hapa zinazingira mji na wanaendelea kupambana na waasi ambao wanakimbia huku kwenye misitu ambako ni vigumu sisi kuweza kupeleka kamera yetu kwa sababu risasi sasa zinaendelea.
Hapa ni eneo la Rwenzori ambako siku zilizopita waasi walivamia na kuchoma nyumba kadhaa huku wakifanya mauaji na kuteka baadhi ya wanavijiji. Askari waendelea na mapigano makali dhidi ya wanajeshi wa kundi la ADF.
Tuko salama, nitakuita nyuma.
Huku hayo yakiendelea, upande wa pili ambapo ni kilomita 6 kutoka Beni katika eneo la Kididiwe, Jenerali Chirimwami Peter anaongoza askari wake kufanya msako dhidi ya waasi.
Hapa tuko Kididiwe ya pili, Ni kusema ni kilometre karibu 6 kutoka muji wa Beni. Ni hapa ndio kulikuwa ngome kubwa ya adui mwenye alikuwa na sumbua watu pale Beni, na hapa wakati tulitukuta adui karibu ndani ya muji ya Beni, tulianza pigana naye, tukafika Kasinga, Kasinga tukaendelea, tukafika kumuto ya Mayangosi, tukavuka moto ya Mayangosi, tukafika hapa Kididio ya pili. Hapa mbele yetu tuko na Kididio ya kwanza, huku kulia tuko na nane na Lae na watu wanaitwa Bunker, na kule sehemu zingine tuko na Kadou, tuko na Vemba, na mbele yetu huku padi Semuliki tuko na makampi karibu 4-5 tulichukua kwa adui na waskari wako kule. Nawaza maisha inaanza kurudia polepole, na uliona raia ndani wako wanaingia ndani ya msitu na mashamba namuna wako wanafanya na wako wanavuna. Hii inakuwa mavuno karibu ya tatu ya maragi, naona na miogo pia karibuni hapa watavuna pia. Unaona hii kitu walilogota ndani ya nani wakati ya pori kwenye adui aliachaka wakati aliuaka nani, aliuaka watu wa MONUSCO hapa. Na waza MONUSCO naye ndio kwa maana tunasema mara yoyote watu wanasema MONUSCO haifanye kazi, ni watu kuelewa pia kama MONUSCO nao wanakufa kwa ajili ya nchi yetu. Haifai pia kudharau kazi yenyewe wanafanya.
Wananchi eneo hili wanafurahi kuona wanajeshi wakifanya doria na kusema sasa wanaweza kurudi tena kuendelea na maisha yao ya kawaida bila uhoga.
Hapa kisha vita tulifika hapa mwezi wa pili. Tukianza panda maragi, tupanda muhogo, tunakula na ndizi bie. Watoto banatuchunga bie sana. Ndio tunaomba tuendelee tu mwile maisha tu mpaka kufa, tusirudie tena nyuma.
Amsikie hoga hapa Kididio?
Hapana. Hatusikie tena hoga. Sasa tunaona batoto tunafurahi sana.
Batoto ndio nani?
Bale bajeshi. Banatuchunga bie sana.
Huku askari wa FARDC wakiendelea na msako huo, askari wa jeshi la MONUSCO katika eneo la Mutwanga pia wanaendelea na doria, ambapo askari kutoka jeshi la Tanzania JWTZ wamekuwa mstari wa mbele katika mapambano haya.
Sisi kama wanajeshi wa Tanzania chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa tuko hapa Mtwanga kuhakikisha tunatoa ulinzi kwa wananchi ambao wanaishi hapa Mtwanga.
Imekuwa ni vigumu sana kupata kujua waasi wa ADF wanachokihitaji na ni nini haswa kinapelekea wao kufanya mauaji ya mara kwa mara, ikiendelea kuwa ni kitu ambacho wananchi wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawaelewi na wanashangazwa, huku wengine wakihusisha hilo na imani kali za kidini. Jeshi la Kongo linaendelea kuomba ushirikiano na wananchi ambao wengi wamekata tamaa kuamini kuwa wataona mwisho wa mauaji haya.
Ama kwa hakika ni safari ndefu kwa watu wa Kongo. Kazi nzuri Malivika kwa taarifa hiyo ya kiuchunguzi kabisa, lakini niseme tu ambayo kwamba inasikitisha.